Asante. Mimi kulingana na vile nyinyi kama walimu nimewaelewa na zile quotations ambazo zilikuwa hapo zimeonyeshwa hapo kwa ukuta, nimeona vitu vitatu.
Moja.
One, another reformation Joanna alikuwa nayo. Two, simplicity of life, hiyo ndio sababu ndio inahusiana na mavazi yake. Three, nimeona John hakuwa katika ile assembly ya Wayahudi. That's why alienda huko jangwani ili ya kwamba apate kuwa na enough time ya kufundisha watu wa Mungu wanapomkuta pale na kujifundisha pia. Na hili jambo na hili ambalo linaelezewa kwa hizi statements ambazo zilikuwa hapo, ukweli kama hatutazitafsiri na hatutaongezea maneno, mimi naona hayo mambo matatu.
Ninaendelea kupata kitu kutoka kwenu, kwako na kwa huyo. Huyo anaona ni vizuri tuhubiri tukiwa ndani, sawa sawa. Na wewe unasema unaona Yohana alikuwa separated, ni kama hakurudi ndani. Aha, ni sawa sawa, lakini statement zinasema nini? Unajua tunafaa kuangalia maandiko yanasema nini.
Mtumishi alihubiria ndani, maana pia wale ambao walikuwa ndani walikuwa wanakuja kusikiliza ujumbe wake kulingana na ile andiko, Na hata alikuwa anawabatiza.
Na hata kuwabatiza.
Hata kuwabatiza.
Naam.
Okay, one thing, hebu niwaeleze hivi. Tumezungumzia Yesu Kristo aliyekuja. Hebu tufungulie Desire of Ages 232. Ingia kwa hii yangu kidogo, nafikiri tunaweza ipata hapa.
232.
Wacha tuipate kutoka hapa.
Kwa PowerPoint.
Hapo tu, kwa PowerPoint.
Tunatafuta nani?
Nirudishie upande wangu. Ngoja kwanza tuone.
Okay.
Ukirudisha kwangu, ukienda kwa find, hapa kwa find hapo. Hapo andika tu D A D D A unaweka space D A unaweka space 232. Weka one, weka tu find. Ndio hii, weka hivi.
Okay.
Paragraph.
Paragraph 1.
One.
Wacha ikuwe projected kidogo tuisome. Hapa tunaona hivi Yesu Kristo pia alijitenga. Si ndio tunapata mfano wake. Nasema aje? The Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death.
Dead.
Wakati Sanhedrin walikataa ujumbe wa Yesu na wakaamua kumuua, therefore Jesus departed from where? Jerusalem, from the priests, the temple, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to another class to proclaim his message. Hii ni statement yenye inatumika sana hasa kwa wale ambao wanasema tutoke huko kabisa. Okay? Lakini ni lazima tuelewe hiyo statement vizuri sana. Alitoka kiwango gani? Alitoka kiasi gani? Tunaona kabisa alitoka wapi? Jerusalem. Kumaanisha hajawahi hakurudi Jerusalem tena.
Hakuwa anakanyaga huko.
Na hata hakuhusika tena na Jerusalem.
Alikuwa
He was going there regularly.
Okay?
Kiswahili kinasema Barasa la Sanhedrin lilikuwa limeukataa ujumbe wa Kristo na lilikuwa na mwelekeo wa kufa kwake. Kwa hiyo Yesu alitoka Yerusalemu kutoka kwa makuhani, hekalu, viongozi wa dini,
Akatoka.
watu ambao walikuwa wamefundishwa sheria, na akageukia jamii nyingine
Akatoka. Akageukia another class.
kutangaza ujumbe wake na kukusanya wale ambao wanapaswa kuupeleka Injili kwa mataifa yote.
Akaamua sasa, hawa wenye ninaenda kwao ni wale ambao watapeleka ujumbe kwa mataifa yote.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Alienda kwa Gentiles?
Bana.
Alienda kwa kina nani?
Israeli.
Wayahudi tu ambao walikuwa tayari Kumpokea.
katika pia.
Si ati alienda nje, alibaki tu akachukua miongoni mwa wale ambao walikubali ule ujumbe, na ndio tunasoma he ordained the 12. Si alichukua wale 12? Okay, swali ni je, wakati aliondoka ikawa tena hakurudi Judea. Unajua Judea ndio ambapo hakutakikana kukanyanga, na wakaamua kumuua. Lakini kuna tukio moja ambalo, hebu nitafutie hapo chini tu, hapa hapa tu Judea.
Hapa. Hapa hapa.
Yesu Kristo alienda kulingana na unabii hapo tu. Na escape that one first. Eh?
Okay. Nikuje. Hapa.
Guza, guza, guza tu hapo.
Imetoka.
You tap, then you escape it.
Okay. Okay.
Hivyo tu escape. Okay, tafuta Judea hapo. Judea.
Alright.
Find. Hebu tuangalie hapa kidogo kabla hatujaharakisha hii separation, kwa sababu mara nyingi hapa ndio tunagongana sana.
Kitabu gani?
Judea.
Inakuja kidogo tu.
Ngoja ngoja tu tuone. Judea point. Okay, kidogo ndio hapo sasa. Project that.
Ndio hapo.
Okay, angalia hapa. Yesu Kristo alikuwa ameondoka kwa hekalu, lakini ikawa inasema, then after that said he to his disciples, let us go into Judea again. Akawaambia tuende wapi?
Judea tena.
Judea huko. His disciples say unto him, Master, the Jews of late sought to stone thee, and goest thou thither again? Akasema sasa huko ulikataliwa na wakaamua kukupiga mawe, tena unarudi huko. Akawajibu aje? Jesus answered, are there not 12 hours in the day? Understand your statement. Akauliza, je, masaa ya mchana si 12? Na ikiwa mtu atatembea mchana hatajikwaa kwa sababu anaona nuru ya dunia.
Ulimwengu huu.
Alimaanisha nini? Ninatembea kulingana na imeandikwa. Chenye ninafanya ninajua kimeandikwa wapi, na bado sijamalizana na Judea. Tutasoma hapo chini ni kitu gani alikuwa analenga. But if a man walk in the night, lakini mtu akiwa katika giza anajikwaa kwa sababu haoni nini? Haoni nuru. Wakati alisema hivyo, akawaambia ya kwamba Lazarus alikuwa amefanya nini? Amekufa na anaenda kumwamsha.
Amekufa, amelala.
Thomas akafikiria tu wakienda huko watauliwa. Akasema aje? Basi kwa sababu sasa ni lazima tuende huko, twende tukufe na nani?
Na wewe na yeye.
Na yeye. Ni nini ambacho, wacha tusikie Roho Nabii inasema nini. Desire of Ages page 527 ikicomment kwa hiyo inasema aje? Then Jesus said unto them plainly, Lazarus is dead, and I am glad for your sakes that I was not there, to the intent ye may believe. Nevertheless, let us go unto him.
Unto him.
Thomas could see nothing but death in store for his master if he went to where?
Judea.
To Judea. Thomas alijua huyu vile amekataliwa huko, akikanyanga tu hivi atauliwa.
Anauawa.
Kwa hivyo akajipatia moyo, akajipea moyo, but he guarded up his spirit, akajipea moyo, akasema aje, twende tukufe na wewe na yeye huko, tukienda tutauliwa. Okay, he knew the hatred of the Jews towards Christ. Alijua hao Wayahudi wamechukia Kristo kabisa, wamemuita offshoot, wamemfukuza na wameamua kumpiga kwa njia zote wamuue. Lakini Kristo anasema ninatembea mchana. Okay? Aje, it was their purpose to compass his death. But this purpose had not succeeded because some of his allotted time remained. Allotted time yake ilikuwa gani? Hakuwa afe kabla ya 31 na alijua hata nikienda huko sifanyiwi kitu.
AD.
Alikuwa anatembea mchana. Ukifikiria kuna chochote angetoka kwa Wayahudi mpaka wamuue wenyewe hapo ndani, lakini alikuwa na special class. Stephen akipigwa mawe alikuwa wapi?
Jerusalem.
Jerusalem.
Wakati Peter na John walishikwa wakawekwa gerezani, wakafunguliwa, waliambiwa aje, enda msimame mbele ya hekalu.
Kalo.
Umesoma hiyo? Kwa hivyo Yesu alitembea kulingana na unabii.
Kwa hivyo mwalimu unajaribu
Inamaanisha ya kwamba ni lazima tuelewe unabii ambao umelenga Waadventista wa Sabato.
Sabato.
Kama ni kukataliwa kwa General Conference, that is a fact. Si sauti ya Mungu, that is very true. Tunaweza soma hizo statements.
Na ndio ile probation ilikuwa inaulizwa, mwalimu.
Lakini ndio hiyo probation.
Yaani probation ile yenye ilikuwa inaulizwa na tukasema kwamba tutajiuliza swali, je, probation imefungwa?
Kwa
Because sisi kama wana matengenezo, sisi sote kiujumla, we believe so much katika principle ya time and place must be considered.
hivyo tujibu hiyo.
But when it comes to the time kwa hili jambo inatupiga chenga.
And place kwa hii we don't consider it.
We don't consider kwamba ni time gani ilipewa Waadventista wa Sabato, na kama huo muda haujakamilika, we are bound, tumefungiwa hapo hapo, ndivyo tumefungiwa tu hapo, tutabaki hapo mpaka Bwana mwenyewe wakati ulipoamriwa utakapofika ndio tuondoke nje. Kwa hivyo mimi ninadhani ya kwamba
Kaka, kabla utoke hapo,
tuko katika barabara nzuri.
kuna ile inasema Testimonies to
Ngoja kidogo. Wacha ataje alafu tutakuja kwako.
Testimonies to Ministers, page 45 ama 46. Usiandike kwanza, tuta confirm. There are two opposing influences exerted upon the church members.
Opposing influences. Wacha church members.
Church members ni watu wa kanisa mbili ama tatu. It is one church na kuna church members hapo na kuna two influences exerted continually.
TM46. Okay. Kuna study ambayo tutaweka ijibu hiyo, lakini kwa hii kwanza tunataka kuangalia vizuri. Kristo alikuwa na muda ambao ulikuwa umefanya nini?
Ametengewa.
Amesalia.
Ametengewa. Swali ni je, sasa ile probation period yetu, wacha nijibu hiyo swali kwa sababu inahitajika.
Okay, fine.
Tusiondoke kama wengine wanaweza kukosa kuja kesho.
Haya, haya, sawa.
Mungu atafunga kazi yake na kwa kufanya nini kwa ile kanisa? Mtumishi, si tupeleke kwa statement. Testimonies volume 3 page 266. Ndio tukuja kwa dada White aseme wazi kabisa, volume 3 page
Testimony
3T266.
266.
Swali ni Mungu ata
Swali, Wayahudi hakukuwa asubuhi. Wayahudi walipewa 70 weeks. Wawe wameachana na dhambi, wamemteua Mesaya, ndio wawe watu wa Mungu, la sivyo wakataliwe. Na sisi tukauliza swali, na yeye Mungu amepea Seventh Day Adventist mpaka lini? Ama tukio gani lazima litokee ndio aseme nimefunga ukurasa na wa SDA?
Wa SDA.
Sasa hiyo ndio tukio yenye tunasoma saa hii.
36
Ndio maana naona mtumishi,
366 paragraph, acha tu tuende. Nimesema 266, 3T 266.
paragraph 3.
Umeenda 366, enda 266.
Nenda juu kidogo.
266.
Yeah.
3T 266, not 366.
Oh, 3T, right?
Sorry for that. Sema jambo kabla.
ndio maana naona ya kwamba huyo malaika mwingine tulikuwa tunaangalia wa Revelation 18, tunaona ya kwamba anakuja akitaja corruption ambazo zimekuwa zikiingia kutoka 1844.
Zenye.
Anapofika mstari wa 4 anasema tokeni kwake. Kwa hivyo tutakapoelewa message huyu malaika mwingine, ndio tutaelewa kama tunafaa kutoka ama hatufai kutoka, ama Babeli ni nini.
Ata by the way amekuja, atakuja na ujumbe gani? Hiyo ndio tunafaa kuangalia. Sasa hapa tunaambiwa aje? The true people of God who have the spirit of the work of the Lord and the salvation of souls as at heart. Watu ambao, ndugu yangu uko na hiyo nukuu Kiswahili, si utusomee.
Kiswahili. Wacha
Hebu idondoshe ndio
Hebu iweke na nahitaji yule ndugu yako pale kwa kona apate vizuri.
aipate vizuri.
Hapa tunaambiwa aje? Watu wa Mungu ambao ni wa kweli.
ni 3T 266
Mm. Eh.
paragraph
Anzia tu paragraph 1 hiyo. Ndio hiyo. Ni paragraph 1.
Utaiona.
Hii.
Mm.
Ah,
Paragraph
or tunaweza anzia hapo juu.
Teremka tuone paragraph.
Ndio hiyo,
Ndio hii paragraph 2. 3T
one one
2.
ni paragraph 1, si ndio?
paragraph two,
Utaka one or two?
Paragraph 2, paragraph 2.
Paragraph 2.
hiyo ya one ni ile ya juu, hii ni ya chini.
Ndio ni paragraph 2, the true people ni paragraph 2 hiyo.
Paragraph 2.
Inasema aje?
Inasema watu wa Mungu wa kweli ambao wako ndani ya mioyo yao wako na nini?
Na roho ya kazi ya Bwana na wokovu ya nafsi za watu.
Wako na kazi ya Bwana ya kuokoa mioyo.
Aha.
Will ever view sin in its real sinful character. Ndio wataangalia dhambi jinsi ilivyo na uovu wake. They will always be on the side of the faithful. Watakuwa kila wakati wako upande wa wale waaminifu, kumaanisha kuna upande mwingine wa wale ambao si waaminifu.
Waaminifu.
Alafu they will always be on the side of the faithful, dealing and playing dealing with sins which easily beset.
Naomba nikusomee sasa.
Amefika.
Amefika.
Watu wa kweli wa Mungu
Watu wa kweli wa Mungu
walio na roho ya kazi ya Bwana na wokovu wa roho mioyoni
Wokovu wa roho, wanatafuta roho hapa, si pesa wanatafuta.
wataitazama dhambi katika tabia yake halisi ya dhambi. Daima watakuwa upande wa waaminifu na wenye kushughulika wasiwasi na dhambi zinazowasumbua kwa urahisi.
Amen.
Watu wa Mungu hasa katika kazi ya kufunga kwa ajili ya kanisa.
Kufunga kwa ajili ya kanisa, kazi ya kufunga kwa ajili ya kanisa inasema aje? Especially in the closing work for the church. Which work is that?
Purification.
In the sealing time of the 144,000. Kwa hivyo kabla Mungu hajapata the 144,000, hajamalizana na kanisa la SDA. That is a fact.
Amen.
Kabla hajawapata hawezi kumalizana na kanisa la Seventh Day. Na ndio naona hakumalizana na kazi ya kanisa la Wayahudi mpaka wakati alipata the 120 First fruits.
20.
144,000 wanaitwa aje? First fruits.
First fruits.
Ni kweli. Akipata hao watu, ndugu yangu, mambo ya SDA atakuwa amemaliza.
SDA.
Mwalimu, niseme tu hapo kitu kidogo. Kwa hiyo tu hiyo, na tena unarudi hapo.
Sema tu.
Akiwapata tu hao watu,
Akipata hao watu pap,
nini itafanyika? Naongeza tu hapo statement moja alafu ndo turudi pale because we are coupling all statement pamoja. Naongeza hii statement hapo because labda Mungu akitujalia tuta handle issue ya separation from the church.
Anaachilia kazi.
Hiyo separation in detail.
Kabla tuondoke, ningependa hata kuguzia sasa Sister White aliongea nini kuhusu 144,000 na watajulikana aje na watatoka wapi?
Kabla tuondoke. Sure. But let me read this statement.
Hebu soma tuipate.
Kwa sababu tulikuwa tunaangalia kitu inaitwa probationary time ambayo inakuanga na allotted time. Probation ikifungwa, ni nini inafuata? Tunaambiwa katika Christ Object Lesson again katika ile parable ya Matthew 13 ati tena this parable teaches that there is to be no probation after the judgment. Kwa hivyo probation ikifungwa ni nini? Ni hukumu. Na hukumu hii inaleta nini? When the work of the gospel is completed. Kwa hivyo na tunajua hukumu iko katika sehemu mbili, kwa kanisa na kwa ulimwengu.
Mbili.
There immediately follows what?
Separation
Separation between the good and the evil.
Evil.
Kwa hivyo mimi siwezi kujiseparate. Na nani anafanya hii kazi? Tutakuja kuambiwa pia. Hauwezi kujijua wewe ndio ngano, wewe ndio mwema na ule mwingine ndio mwovu. Wewe ndio unaseparatiwa na Mungu mwenyewe at appointed time due as we are approaching the close.
Naomba
Leo hii mwalimu ani hatuwezi kusema mimi siwezi kusema mimi ni 144.
Naomba utuwekee tu.
Sijui, Mungu anajua.
Naomba utuwekee tu hiyo TM 46 kwa sababu umesema hiyo kazi tutajua ni nani ataifanya. TM 46.
TM 46, right?
46.
Yeah, 45, 46.
TM
Under 46 tuangalie.
Ni 46, ndio hiyo 46. Inasema kwa hivyo wakati tunangoja Mungu afanye hii kazi yake, afunge kazi yake apate 144,000.
Kwa kanisa.
Ni kitu gani kitakuwa kikiendelea kanisani?
46 ndio.
Na mwalimu, nimeomba ruhusa, nimeinua mkono sana, umeniambia umenipea.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Sijui kama umesahau.
Ngoja tu tusonge tu kulingana na vile maswali yamekuja.
Paragraph 1 or 2.
Just search the two opposing.
Enda tu search two opposing influences, two opposing. Unaweza search tu kwa 46.
Iko tu hapo.
Inasema aje? The Church of Christ on earth.
Kwa chini.
Oh, sorry. Mimi ndio nimefinya.
Yeah.
Hiyo ndio umeleta, eh?
Yeah.
Anasema aje?
The Church of Christ on earth will be imperfect, but God does not destroy his church because of its imperfection.
Imperfection.
Kazi kanisa duniani, ningependa utusomee ndugu yangu hiyo Kiswahili.
Kiswahili kinasema, sasa ifungue, inasema kanisa la Kristo duniani litakuwa si kamilifu, lakini Mungu aliharibu kanisa lake
Hawezi hataharibu kanisa kwa sababu alijafanya nini?
Haliharibu.
kwa sababu ya kutoamilika kwake.
Kutokamilika kwake.
Kumekuwa na watakuwako wale ambao wamejazwa na bidii si kulingana na maarifa,
Bidii. Watu wako na bidii lakini sio kulingana na nini? Na maarifa.
ambao wangelitakasa kanisa
Wanataka kutakasa yani.
Kwa kufanya
Yani bila kuelewa unataka kutakasa. Tutoke tuwe wasafi ama tutoe hawa au wote ni kutaka kufanya nini?
tutoe hawa. Kutakasa.
Kutakasa, eh?
na kung'oa magugu kutoka kati ya ngano. Lakini Kristo ametoa mwanga wa pekee jinsi ya kushughulika na wale wanaokosea na wale ambao hawajaongoka katika kanisa.
Okay.
Hatupaswi kuwa na hatua ya
Hivi hivi.
kivitiana yenye bidii na ya haraka inayoshughulika na washiriki wa kanisa katika kuwakatilia mbali wale ambao wanaweza kufikiria kuwa kasoro katika tabia.
Kwa hivyo hii mambo ya kutolewa ushirika ovyo ovyo, mtu akifikiria ati wewe ni offshoot ama chochote, haifai kuwa.
Hatufai kuwa nayo.
Hatufai kuwa nayo, lakini iko ama haiko.
Magugu yatatokea katikati ya ngano, lakini ingefanya madhara zaidi kung'oa magugu isipokuwa kwa njia iliyoamriwa na Mungu
Magugu Kuing'oa kwa wakati gani? Kwa wakati gani? Na kwa wakati.
kuliko kuyaacha peke yake.
Hapo imesema unless
Wakati Bwana analeta ndani ya kanisa wale ambao wameongoka kweli, Shetani naye wakati huo huo huleta watu ambao hawajaongoka katika ushirika wake.
shetani naye huo
Wakati Kristo anapanda mbegu njema, Shetani anapanda magugu.
Alafu kuna nini kanisa?
Kuna athari mbili zinazopingana zinazoendelea kutolewa kwa washiriki wa kanisa. Ushawishi mmoja. Mimi
Ushawishi mmoja
Ushawishi mmoja
hapo
Unafanya kazi kutakasa.
unafanya kazi kuwasafisha na ushawishi mwingine unafanya kazi kuwachafua. Hizo zote mbili zinapatana wapi?
kupotosha
Kwa washiriki kanisani.
Kanisa.
Na hiyo itaendelea mpaka lini? Mpaka wakati wa separation. Closing work for the church is the sealing time of the 144.
thousand
Labda mtu asimame aniambie hiyo group iko wapi saa hii. Nitamwambia Mungu alifunga historia kwa kanisa kitambo, au ndio watu tunafaa kuenda kwao sasa watuelekeze. Okay.
Mwalimu, unamaanisha kwa hiyo statement, closing work for the church, not of the church.
Yes,
for the
Closing
closing for the
church.
work for the church.
church. Of the church ndio sasa closing work of the church ni kutangaza loud cry.
Ile kazi kanisa litafanyiwa itafanyiwa kufunga kazi.
Kanisa litafanyiwa kazi ya kusafishwa, Mungu apate the 144,000.
Of the church ni ile kazi.
Alafu swali ni je, huu ujumbe wa 144,000, ndugu zangu, ni dada wetu alikuwa aupeane hapo?
Okay.
Labda kabla hujasoma hapo, ruhusu yule aseme jambo nataka kusema.
Oh, sema jambo. Asante, karibu.
Asante. Nitarudi nyuma kidogo kwa sababu nilikuwa nielezea kwa statements ambazo zilikuwa hapo nyuma, of which mambo wakati umeenda sana, yaani tumeenda mbele na mbali kulingana na zile statements ambazo ulikuwa umeproject hapo,
Gani haswa?
naona Desire of Ages
Desire of Ages 232.
Okay.
Najua ni hiyo.
na pia ile John chapter 10 chapter 11 ambayo ilikuwa hapo
Kurudi Judea ya.
ya kurudi Judea, kulikuwa na vikundi viwili inaendelea at the same time.
One, vikundi viwili at the same time.
Vikundi viwili at the same time.
One, Yesu alipokataliwa na uongozi wa wakati wake, aligeukia kikundi kingine,
Ordination.
aligeukia kikundi kingine, na hiki ndicho anachotembea nacho. Pia kulikuwa pia na kikundi kingine ambacho kilikuwa kinatawala kanisa la Yerusalemu.
Okay.
So hapo sio, sijui kama nyinyi unaona vikundi viwili vinavyoendelea at the same time hapo Jerusalem.
Asante.
Of which Jerusalem haikuwa nyumba kama hii, ilikuwa mji kama tulivyo hapa sasa, ulikuwa mji.
Asante.
Sasa katika ule mji wa Jerusalem kulikuwa na two groups at the same time.
Thank you.
Inamaanisha hivyo.
Asante sana. Sasa hapo ndio tuko sasa. Vikundi vingapi? Viwili. Wacha uvione tu, wacha viletwe tu na maandiko. Tafuta ordination, Ordination, O R
Oh, ordination. Ah, sawa. Ndio hiyo.
Okay. Sasa project that, project that.
Ikuje.
Sasa angalia hapa, tunaambiwa he ordained the 12. Hii ndio group moja ilikuwa inafanya kazi Jerusalem. Inasema aje? It was at the ordination of the 12 that the first step was taken in the organization of the what?
Church.
Hii ni church inakuwa organized, si ni kweli? Nani anaiorganize?
Christ himself.
Christ himself. Hii church that after Christ's departure was to carry on his work on the earth. Je, wakati aliorganize hii hawa 12, hiyo organization nyingine ilikuwa ama haikuwa? Hiyo ya makuhani ilikuwa, zilifanya kazi aje mpaka 34 AD? Unakumbuka wakisema huu ni msimu wa Pasaka, wacha tuone kama atafanya nini, kama atakuja, kwa sababu alikuwa anakuja Pasaka, na walikuwa wanajua kuna wakati Yesu alikuwa anakuja, kuna mwingine alikuwa afanye nini?
Kuja.
Haji.
Haji. Okay? Najua wengine watanipeleka Early Writings page 124.
Tutaenda tu huko.
Huko tutaenda. Time and place, okay? Kwa hivyo at the ordination of the 12, lakini after they were ordained, this is what we call church within a church. Na kukawa na hizo vikundi viwili. Swali ni je, leo hivi vikundi vya Seventh Day Adventist ni viwili?
Kuna ile ya General Conference.
Ni General Conference na kikundi kingine kimoja.
Naomba nijibu. Ni vingi na vinafaa kuwa vingi.
Ni vingi. Okay. Ni vingi na vinafaa kuwa
Vingi.
Maandiko yanasema vinafaa kuwa vingi.
Mwalimu, ulikuwa umetusomea katika historia, ulikuwa ngoja kidogo, ulikuwa umetusomea hivi kidogo mahali
Okay. Songa, songa mbele kidogo tu. Sasa angalia foundation ya kanisa iliwekwa hivi. Foundation ya kanisa inasema with the calling of John and Andrew and who and Simon of Philip and Nathaniel began the foundation of the Christian foundation ya Christian Church. Na walikuja kupewa jina wa Kristo lini? Antioch. Lakini foundation iliwekwa na watu wangapi? Watu watano. Swali ni je, Kristo mwenyewe alielewa unabii wenye walikuwa wanamuhusu kabisa? Alielewa hawa watu watafanya kazi within the denomination until 34 AD. Alijua hivyo. Now, ni lazima kuwe na two groups. Two groups, not more.
More than two.
Not more than two. Wenye wako na ukweli na wenye wako na uongo. Lakini kabla wale wenye wako na ukweli na wenye wako na uongo wapatikane, kuna kipindi cha kuwa na many groups. Hicho kinakubalika. Reformers wanaanza many groups. Hebu tuende Early Writings page 124, kwa sababu hiyo labda unaweza kuitumia vizuri sana. Alafu tutaenda kwa time and place. Kwa hivyo kulikuwa na two groups. Mtumishi, sijakataa ya kwamba kulikuwa na two groups na zinaonekana vizuri. Hawa wamemkubali Yesu, na ndio tulianza asubuhi tukaona those who received him aliwapa nini? Power.
Power.
Wale ambao walimkataa akafanya nini? Alikuja kwao na wakamkataa. Na tukawa na how many groups?
Two.
Wenye wamekubali na wenye Wamekataa.
Wamekataa.
Wenye wamekubali wanafunzi wa Yesu walikuwa vikundi vingi? Hapana. Wenye walikuwa wamekubali, wenye walikuwa wamekataa ambao ni makuhani walikuwa aje?
Kundi moja.
Ni vikundi vingi pia. Hao walikuwa vikundi vingi.
Mafarisayo, Masadukayo.
Lakini kila mmoja alikuwa anafikiria mimi ndio niko right. Na ndio naona obvious vikundi vingi viko kwa waasi. Lakini kila mwasi anafikiria mimi ndio niko na Otherwise Pharisees walikuwa wanafikiria wanarekebisha Sadducees, Sadducees wanafikiria wanarekebisha nani?
Niko sawa.
Pharisees.
Lakini kwa sababu ya ukweli uliokuwa na Kristo ikabidi watengeneze baraza
Ya pamoja.
Alafu mapatano yao tu ni kwa ajili ya kupambana na Kwa sababu Yesu akienda kwa Mafarisayo anabeba wafuasi, akienda kwa Masadukayo anabeba wafuasi.
Kumng'oa Kristo.
Na ndio naona ilivyo leo, wale wa kweli ni lazima wabebe wafuasi katika vikundi vyote, kwa sababu wafuasi hawa hawatafuti mtu, wanatafuta nini? Ukweli. Na wakisikia ukweli, tunasikia, tunaambiwa kondoo anasikia nini?
Sauti.
Ukweli. Tena wenye walikuwa na ukweli, Paulo mwenyewe alisema nini? Sisi sio kama wale ambao wanapotosha maandiko. Sisi sio wale waligoshio neno la Mungu. Those who corrupt the word of God. We are true. Sisi ni wa kweli. Si alitumia hiyo neno? Sisi tumejengwa juu ya mitume na manabii. Manabii walikuwa wanabahatisha wako na ukweli ama walikuwa wanajua wako na ukweli?
Walikuwa na hakika.
Mitume walijua wako na ukweli ama walikuwa wanabahatisha?
Walikuwa na hakika.
Walikuwa wanajua. Yesu mwenyewe alikuwa anabahatisha.
Walikuwa
Na ni kitu gani ambacho kinaweza sababisha tusibahatishe ukweli? Soma kitabu ambacho kinaitwa Great Controversy, kinasema aje? The Spirit and the Word agree. Search for that one. The Spirit and the Word agree. Kwa sababu unaweza simama uniambie labda mtumishi unaweza kuwa in the wrong na ufikirie uko katika right. Okay? Ni kitu gani kitakuthibitishia you are right? Mtumishi ameweka vizuri ya kwamba Bible study yenye tumepewa na Mungu katika kutangaza ujumbe wa malaika watatu, kuna Father Miller rules ambazo ziko ngapi zaidi, lakini tano zikaorodheshwa vizuri. Tunaambiwa ukitaka kusoma subject, bring all the statements zenye unataka kusoma kuhusu hiyo subject, na zikiharmonize bila kugongana, ujue uko right. Leo tuanze kustudy the state of the dead, sina sawa sawa? Statement moja inasema aje? Ati they are warm and they are what? Haitakufa, ati watachomeka milele, na unapata wafu hawajui neno lolote. Alafu inasema tutakanyangia majivu yao chini ya miguu yao. Sasa wamekuwa majivu ama wanaendelea kulia? Yaani unapata hizo statements zinafanya nini? Zinakaa kama zinagongana, lakini ukizipata vizuri zote uangalie zina maana gani, utakuja kuona zote zinazungumza kitu ambacho ni very plain, ya kwamba there is no immortality of the soul, iwe ni hell, iwe ni heaven, iwe ni whatever, ni ya kwamba roho itendayo dhambi itafanya nini?
Itakufa.
Itakufa. Na kama kuna kuishi milele, lazima tuwe ndani ya Kristo Yesu tupewe, na imaanishi hatuwezi kufa, ni vile tutapewa. Sasa hizo statements lazima zije pamoja. Kwa hivyo tukianza kusoma mambo ya separation and everything else, lazima tuangalie every single statement time and place On separation, ndio tuielewe vizuri, tusijichanganye.
On separation.
For one, my dear brothers and sisters, majority tunang'ang'ana kuita kanisa Babylon. Hebu search for Babylon hapo kidogo tu. Uescape hiyo tu.
Sema tusome.
Early Writing pia.
Early Writings 124 kabla tujaenda
No, ulisema the Spirit and the Word agree.
Yeah, the Spirit and the Word agree.
Mtumishi, tulikuwa tunataka kuongezea hapa na kitabu kinaitwa The Great Controversy 42.
Inasema aje? Just read it.
Uweke msumari hapo, inasema daima kumekuwepo makundi mawili miongoni mwa wale wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo.
Daima.
Wakati kundi moja linajifunza maisha ya Mwokozi na kutafuta kwa bidii kusahihisha kasoro zake na kufuata na kupatana na kielelezo. Kristo Kundi lingine linaepukana na ukweli zilizo wazi na zinazotenda kazi ambazo zinafunua makosa yao.
266. 3T 266.
Hata wakati kanisa linapokuwa katika hali ya ubora wake, alikuwa limeundwa na watu wa kweli kabisa, wasafi na waaminifu pekee. Mwokozi wetu alifundisha kwamba wale wanaojiingiza katika dhambi kwa makusudi wasipokelewe kanisani.
Kwa makusudi. Open sinners. That is open sinners. Hao wanafaa wasipokelewe kanisani. That is a fact. Eh?
Hata hivyo, yeye mwenyewe alihusiana na watu ambao walikuwa na kasoro kitabia.
Miaka gani?
Endelea. Nina ile ambayo anasoma.
Page 42.
No. 260.
Unaweza elaborate that kidogo?
Hii nikijaribu kuieleza, nieleza daima kumekuwepo na makundi mawili miongoni mwa wanaojidai wa kuwa Wakristo. Kwa hivyo katika haya makundi mawili inaonyesha either vile saa hizi tunafanya separation, sio eti ni hiyo. Unajua kuna wengine ambao hawajui separation yenye tuko nayo hapa, lakini ile separation ile nabii anasemea hapa ni separation kati ya watu ambao wameamua kujitakasa na ukweli na wale ambao wameamua kujichafua na mapokeo ama hiyo maagizo ya binadamu. Sasa ndipo Yesu anaongeza katika ile Yohana 4:23 anasema saa yaja na hata sasa ipo, wakati waabuduo wa kweli watamwabudu Baba kwa nini?
Katika roho na
Kwa roho na kweli. Kwa hivyo wale wamejitakasa ni wale wanaabudu kwa roho na kweli. Hao ndio kundi liko upande wa Yesu Kristo. Hiyo ndio ilikuwa nyongeza yangu.
Asante.
Alafu nikijaribu pia mimi kuelezea hilo andiko na vile ambavyo nabii anaelezea, hatufai kuangalia weakness za mtu, maana kila mtu ako na weakness zake, na ingekuwa ni hivyo ni kumaanisha pia vile Paulo alisema ya kwamba ingetubidi tuondolewe duniani, lakini natumai kile ambacho tunafaa kuchunguza, maana ndicho kiko na shida, na pia reformers wengi nasikia ni hapo wameshika ya kwamba sio dhambi za mtu binafsi, ni dhambi za denomination, yani yani za kushirikiana kama mfumo fulani, kama vile wa Kikatoliki vile ambavyo uliamua kuasi, reformers nao wakatoka.
Wapatani.
Kwa hivyo sio dhambi za mtu binafsi.
Asante kwa kuweka hiyo wazi, kwa sababu that is what is hitting us. Reformers waliamua kanisa limefanya nini? Limeasi the system. Okay. Limeasi ama halijaasi?
Kwa sasa
System imeasi ama haijaasi?
System imeasi.
That is very true.
System gani?
Imeasi. The General Conference.
Okay, ya SDA.
Tuseme
Yes.
au viongozi, kwa sababu walipoletewa ujumbe 1888 waliukataa ama walikubali?
Walikataa.
Waliukataa na wakaanza kazi ya kukataa. Walianza lini? Hebu soma TM page 78, TM page 78, 79, 79, 80. TM page 79. Hapo sasa.
Hebu rudia tena.
Nimesema TM page 79. Wakati page 79, andika tu satanic hapo kwa text. Hapo chini, satanic.
Satanic.
Alafu usearch. Okay. Okay. Sasa nataka uangalie hapo juu inasema.
Nini? Enda juu kidogo, enda juu kidogo. Go up. Unaenda na hii. Hii yangu ni ajabu.
Ni ajabu ajabu.
Inasema, the perils of the last days are upon us. Satan takes the control of every mind that is not decidedly under the control of the Spirit of God. Some have been cultivating hatred against the men whom God has commissioned to bear a special message to the world. Anasema they began this satanic work at where? At Minneapolis. Kwa hivyo Minneapolis ndio kulianza kazi ya kuchukia watu ambao Mungu amewatuma na ujumbe. Na walianza kuchukia nani na nani? Jones and Waggoner. Hao ndio walikuwa wa kwanza kuchukiwa, na hiyo spirit ikaendelea mpaka wa leo. Na hiyo hapo ndio ilianzia. Afterward, when they saw and felt the demonstration of the Holy Spirit, testifying that the message was of God, they hated it the more. Kupitia kwa dada White alikuja kuwaeleza ya kwamba alifunuliwa kwamba Jones and Waggoner walikuwa na ujumbe wa justification by faith, na walikuwa wametumwa na nani? Na Mungu. Walipoambiwa hivyo wakauchukia zaidi. Why? Because it was a testimony against them, kwa sababu ilikuwa inaonyesha vile ambavyo watakataliwa na vile Mungu atasimamisha watu wake. Hiyo hapo ndio walianza vita.
Ya kishetani yani.
Baadaye Rudi kwa nini? Andika tu Voice of ama General Conference, whichever, utapata several statements hapo kwa hii study sasa.
Kwa rudisha.
Oh, iko kwangu.
Iko kwako.
Project hiyo tu yenye iko.
Oh, this one.
Project hiyo mara mbili. Alafu escape. Just escape. Nataka ku separate system na chenye kinafaa kuwa kiendelea kanisani, okay? Andika General Conference ama Voice of God, whichever you can write.
Voice of God. Huh? Hiyo inaweza leta mambo mengi.
Inaweza leta mambo mengi.
General Conference. Eh? Yeah.
Point next.
Yeah.
Nataka just project that. Angalia vile Sister White anazungumzia kuhusu General Conference kwa sababu hakuna jambo la kuficha. Si ni sawa? Anasema aje? General Conference Bulletin, April 3rd, 1901, paragraph
25.
Paragraph 25. Lakini wacha tuangalie. Kwanza anasema hivi.
Kwani mati yenye imetoka ilikuwa mzuri?
Ah, ndio hiyo tunaenda, lakini nataka tuangalie hapo.
Oh, turudi.
Kuna vitu viwili. There is disorganization and there is reorganization. Nataka uangalie hizo vitu mbili. Dada White alisema hivi. Again I say the Lord has not spoken by any messenger who calls the only church in the world that keeps commandments of God Babylon. Mungu hajaongea na yote mwenye anaita kanisa nini? Babeli. True, there's chaff with the wheat. But first gather the chaff and pile it into bundles to burn it. Chenye kinashughulikiwa kwanza ni nini? Ni magugu, sio ngano. But gather the wheat into the garner. Alafu ngano hataacha hapo, ataweka wapi? Katika ghala.
Kwa store.
I know that God loves his church. It is not to be disorganized or broken into independent atoms. Okay? Haifai kuwa Independent atoms ni kumaanisha ni watu wenye wako na lesoni zao, wako na pasaka zao, wako na mipangilio yao yenye
Independent inamaanisha nini?
Ya kiibada, ibada.
ni kanisa lingine. Kwa sababu Kristo alipochukua wanafunzi hawakuwa na pasaka zao wakichinja kondoo zao na makuhani wao na mipango yao. Makuhani walikuwa ni wale wale, lakini walikuwa na lengo moja. Milimani walikuwa wanaenda kujifunza mafunzo ya nani yanayokuja kwa wakati wake, chenye kilikuwa kinawahusu wakati huo.
Na wanarudi.
So hizi hizi atoms ni nini?
Atoms ndizo unaziona hizo vikundi ndogo ndogo hizo, that is what we call disorganization. Lakini anasema aje? Kwa sababu General Conference imekuwa aje, oh my soul, is drawn out in these things. Anasema haya mambo yamefanya moyo wangu, yamemaliza moyo wangu.
Nimaliza.
Men who have not learned to submit themselves to the control and discipline of God are not competent to train the youth. Hawa watu wenye hawajajipea discipline nini?
Nidhamu.
Nidhamu kwa Mungu, Hawafai kufundisha vijana.
ya Mungu.
To deal with human minds, hawafai kushughulikia hata Akili za watu.
akili za watu.
It is just as much an impossibility for them to do this work as it would be for them to make a world. Vile huwezi kutengeneza dunia, watu wa aina hii pia hawawezi kufanya nini?
Kufanya hiyo kazi.
Kufundisha watu wa Mungu. That these men should stand in a sacred place to be the voice of God to the people. As once we believed the General Conference to be, that is past. Hiyo imepita. Anasema aje? What we want now is a reorganization. We want to begin at the foundation and to build upon a different principle. Akasema chenye kinatakiwa hapa si disorganization, ni nini? Reorganization. Si unaona wakati wa Yesu Kristo vile alireorganize kanisa vizuri sana, akaita kundi na akaanza kuwafundisha na wakaanza, na hatimaye kukawa na makundi mangapi? Mawili. Kundi la Yesu lilikuwa ni moja lenye lilikuwa limebeba ukweli, lakini wenye walibeba uongo ni vikundi vingi, ingawa walitengeneza baraza moja.
Kadha wa
Mwalimu, mambo unayozungumza ni mambo mazito. Rudi tu hapo kwa reorganization, manake we are here, tuko hapa leo, lakini mambo kama haya yatasababisha aidha mtu tupotee ama mtu tupate ndipo. Hapa kuna jambo hili, ndio manake uvuvio haitumii mambo kama haya. Kwa kimombo tunasema inspiration does not use this terminology promiscuously.
Or haphazardly.
Kwa hivyo Kwa hivyo uvuvio unapotumia mambo kama haya, bila shaka umebeba suluhu. Maana hapa tumeambiwa General Conference, kanisa hili la Mungu ambalo dada White mwenyewe alikuwepo likiwa organized, imekuwa ya kwamba tena sio sauti ya Mungu, Huu uongozi.
Si sauti ya Mungu.
Lakini hapa anasema ati chenye kinahitajika sasa, na hapo ndio suluhu iliyo. Anatupatia suluhu katika hiyo state, hiyo nukuu tu yenyewe. Tunahitaji kitu kinaitwa reorganization, na ndio maana sisi sote tulioko hapa kwa awamu moja ama awamu nyingine tumekiri ya kwamba sisi ni wana matengenezo, na matengenezo tunaita kwa kimombo tunaita namna gani? Reformation. Ni wana matengenezo. Na ukiangalia revival na reformation, mwalimu, chenye nilikuwa nataka nilete pale, revival na reformation ni vitu viwili ambavyo vinaendanisha pamoja. Ukiangalia definition ya reformation ni a reorganization. Na tunaingiaje katika revival na reformation? Tunaambiwa hatuingii ndani ya hii revival na reformation as a corporate, lakini ni individual. Sasa wale ambao wanasema kwamba si dhambi za kanisa wanasema vizuri. Kwa hivyo Mungu kumbe anatutaka tufanye namna gani? Tuna revive individual. Nikikataa, okay, nikikubali ujumbe wa health reform, sitangojea hata mke wangu, sitangojea hata watoto wangu, sitangojea hata marafiki zangu, ni mimi individual. Kwa hivyo mbona inapofika wakati wa kanisa kiujumla, tunataka kanisa liwe na watu wakamilifu wote wote, kuanzia kwa General Conference mpaka huko chini, na ile hali Mungu anatuambia we need reorganization, ambayo in other words inamaanisha matengenezo. Hatuwezi ukingojea ati ya kwamba mchungaji, kanisa lote kiujumla lifanye matengenezo, huo muda hautawahi ku. Kwa hivyo tumeitwa as an individual. Wewe ukiwa pale ndani usiangalie nani anafanya nini, wewe jua ni nani amekuleta hapo until tutakapokuwa revived na tupokee muhuri wa Mungu, malaika wa Mungu watatumwa. Tutasoma hilo somo kesho, labda Mungu akitujalia, through Ezekiel 9, ambao ndio watafanya kitu kinaitwa actual separation, ile yenye inaitwa physical separation.
This is what we say, my brother.
Lakini before oh, it is here.
You can read Inasema our greatest what?
Need.
Need. Inasema nini?
A revival and reformation must take place under the ministration of the Holy Spirit.
Ni Roho wa Mungu ataongoza mambo ya revival and Anasema revival ni nini?
Reformation.
Revival and reformation are two different things.
Revival signifies a renewal of spiritual life,
Hiyo ni kuamka sasa, eh?
a quickening of the powers of mind and heart, a resurrection from the spiritual dead.
Aha. Reformation
Reformation, A reorganization.
signifies what? Swali ni je, wakati wachungaji wanasema ni wakati wa revival na reformation, umesikia wakizungumzia reorganization?
Kupangiliwa upya kwa huo mfumo.
Kupangiliwa upya tena. Okay, a change
A change in ideas and theories, habits and practices.
Alafu
Reformation will not bring forth the good fruit of righteousness unless it is connected with the revival of the Spirit.
and Alafu hiyo black inasema nini?
Revival and reformation are to do their appointed work, and in doing this work, they must blend.
And Haiwezekani tufanye revival peke yake na reformation ikose. Ni lazima zifanye nini? Kwa sababu haiwezekani mwenye amekuwa sio sauti ya Mungu tena alete tena revival, ata revive aje?
Zichangamane. Alete
Naangalia the call inafanyika. Consider again, me I'm keen on time.
1902.
Ni nini ilikuwa imefanyika ndio Mama White akaitisha revival na reformation?
1888.
Mbona hawakutoka kanisani wakati kanisa lilikataa ujumbe na Mama White alikuwepo?
Alikuwepo.
Mpaka 1915 Mama White anapokufa. She is still in this church. Na wengi wanasema kanisa lilikuwa limepotoka.
Inclined.
Aliandika hii statement but she still remained inside. Na anaitisha tu ya kwamba ni reform, revival na reform. Na angalia ni miaka ngapi? Only 4 years from 1888. So if we follow the sacred history ambayo mwalimu umefanya vizuri ya kwamba history hii inajirehearse, then we will know the solution ya matatizo tulio nayo. We will not move. Mimi have been in many places whereby I hear people saying ya kwamba sisi sasa tuko tunatetea system. Hatutetei system kwa vyote vile. Some of us hata hatupatiwi nafasi ya kuhubiri katika pulpit. But still we are there.
Na wengine tulitolewa ushirika kitambo sana.
Tukikuja huku nje watu wanatugonga, wale wenye wametoka kanisani wanasema nyinyi mnatetea system. Tukienda ndani na sisi tunaambia kwamba nyinyi ndio offshoot mnaita kanisa babu. Sasa tunashindwa hapa, lakini Mungu mwenyewe anajua what we are do.
Angalia solution iko hapa.
Because hatutetei ukweli.
Hii ndio yenye tunafikiria. Testimonies volume 5 page 79 paragraph 4 inasema aje? We have been inclined to think that where there are no faithful ministers, there can be no true Christians. But this is not the case. God has promised that where the shepherds are not true, he will take charge of the flock himself. God has never meant the flock wholly dependent on human instrumentalities. Wengi wanafikiria kwa sababu hapo sasa viongozi wamekuwa si waaminifu, hakuna watu wa kweli
Wako hapo.
Wako hapo. Sawa sawa, eh?
Ni kweli.
Na anaambiwa yeye mwenyewe atajilishia nini? Kundi.
Kundi lake.
Vile atajilishia ni vile tu alituma messenger wake, kila wakati huwa anatuma messengers. Na hiyo sauti lazima ifike kwa washiriki, hata kama iko jangwani, lazima waelewe kuna kitu kinaendelea nje ya hii pulpit ambacho kinatafuta ukweli.
Mfumo, system
Na ndio naona tena anasema aje, the good shepherd ndiye alikuja na aliamua kuweka uhai wake chini kwa ajili ya kondoo.
Kondoo.
Yule wa kulipwa akiona mbwa mwitu anakuja,
Anatoka mbio.
Yeye anatoroka. Okay. David was the true shepherd katika huko nje. Mbweha na simba wakikuja,
Kabiliana nao.
Lakini kuua kwake, ndugu zangu, walitumia nguvu gani? Obvious sio za David. Na ndio naona wakati alienda kuambia ndugu zake, nimeua bear, nimeua lion, akaonekana kiburi. Wakati alianza kuuliza mambo ya Goliath, akaulizwa na ndugu yake, hii kiburi yako ndio imekuleta hapa, umekuja tu
Utaweza?
Nani alikuleta hapa?
kuona vita, Umekuja kuona vita. Lakini David alikuwa anajua chenye ninazungumza kinafanyika, kwa sababu Mungu amenitumia huko na atanitumia kumaliza nani? And remember, David had the assurance ya kwamba hawezi kuonja mauti kabla hajakuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa anointed. Alijua Waisraeli wote mnaweza kufa, lakini mimi siwezi kufa, kwa sababu ahadi ya Mungu niko nayo.
Imara.
Na kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo, hakuwa na wasiwasi akienda kwa Goliath. Alijua vile Mungu amekuwa akinisaidia kwa ile, not by might, not by power. Na ndio naona wengi wanapozungumza kuhusu Na wakati huo, kumbuka Saul alikuwa amekataliwa na Mungu akamwacha tu aendelee. Okay? Kumbuka makuhani walikataliwa wakati wa Malaki. Soma Malaki chapter 2 and 3. Walikuwa wamekataliwa tayari, lakini Mungu hakuwatupilia mbali mpaka akaleta Yohana. Na akaendelea mpaka akaleta Yesu. Na akaendelea mpaka 34 AD akivumiliana na wao. General Conference 1901 inaambiwa vizuri, 1889, 1901, 19 mpaka 1904. Sister White anarudia, sio sauti ya Mungu. Na ukisoma Christian Leadership, hebu
Mimi nilikuwa na swali kwako mwalimu.
Yeah, uliza swali.
Kidogo nikuulize swali.
Christian
Kwa sababu ama litatoka jawabu huku pengine. Unajua mada ilikuwa ya kwamba Yohana, tunatumia Yohana kimpito ama mpito Wa kupigiwa upato.
Christian Leadership, page 20.
Na imesemekana Yohana hakurudi kule vile wanavyosema, ni kana kwamba hakufanya ndani. Alikuwa jangwani. Swali langu la kwanza ni jangwani ni wapi leo hii? Maana tena kulikuwa na swali ya kwamba Mungu anatambua vikundi vingi ama ni kikundi kimoja. Kwa hivyo kama kikundi kinatambulikana na ukweli, kikundi kipi ambacho chenye Kristo anakitambua la raundi hii kilicho na ukweli ambao ni wa kufanya namna gani?
Page 20.
Wa kuamsha kanisa mama. Kwa hivyo my point ni kwamba hilo swali, maswali mawili haya, at least nikipewa mwangaza kidogo, jangwani huku ni wapi? Because John indeed kama hakuwa kule, alikuwa jangwani. Jangwani ni wapi leo hii? Penye hakuna unajisi wowote, because kule alikuwa ameambiwa kwa sababu kuna influence mbaya, mafundisho ya uongo na kadhalika. So leo hii jangwani ni wapi?
Hali ambapo kuna uhuru.
Ndio wapi hapo? Wapi hapo penye kuna uhuru?
Yaani ni kwa njia nyingine ni kusema ni mahali ambapo haukatazwi kusema kile ambacho ile kiko ndani ya Biblia ama ndani ya roho nabii, kuko na uhuru, yaani haupingwi. Hauambiwi hupewi nafasi hapa ama uitwe
Na kuna uwezekano, hata mimi sikupingi. Na kuna uwezekano kuna statement yoyote ya kusupport hilo jambo. Jangwani ni hiyo yenye umesema. Because John kweli alitoka mahali jangwani na akaleta ukweli. Na unajua hata John alikuja akauawa. Do you know kwamba Yohana aliuawa? Na ni mojawapo wa watu wenye tunasema kwamba mission yake ilikuwa imekamilika, si ndio? Kuandaa tu kwa ajili ya Kristo. Na aliandalia huyu Kristo, na huyu Kristo mwenye ameandaliwa, Yesu naye alikuwa wapi? Because alimpokeza kijiti, si ndio? Akasema lazima ainuke na mimi nifanye namna gani? He must increase as I decrease. So John alimpokeza. Sasa Yesu alirudi akakeuka foundation yenye John alikuwa ameweka. Manake Yesu alirudi akapata opposition mbaya sana. Alikuja kwa walio wake na walio wake wakamuua, si ndio? So hapa ni wapi hapa jangwani? That's why I'm still wondering. Ni wapi hapa?
Jangwa ya leo ni wapi? Unajua ameuliza swali.
Early writing. Hebu tuende ile 124 ile ulikuwa umesema.
False shepherds.
Kidogo tu kwanza tusome hii kuhusu General Conference labda. Ukiita sauti ya Mungu ujue bado anasema
Nimepewa kitabu hapa.
Hiyo ni kama kutoa.
Ni sawa, tutaenda Early Writing 124 after that. Inasema hivi, the people have lost what? Confidence. It is working upon wrong principles that has brought this cause of God into its present embarrassment. The people have lost confidence in those who have the management of the work. Yet we hear that the voice of the conference is the voice of God. Every time I've heard this, I have thought it was almost blasphemy. Yaani ni kama kutukana Mungu, kusema ya kwamba sauti ya Mungu ni nini?
General Conference.
Ni General Conference. Ni kama kukufuru. Unaona how serious it is? Anasema aje? The voice of conference ought to be the voice of God, but it is not, because some in connection with it are not men of faith and prayer. Hatujaambiwa wote, tumeambiwa some in connection, lakini leo hiyo idadi imeenda juu zaidi. Acha niseme hivyo. They are not men of elevated principle. Sasa hiyo tumeipata. Hebu tuende kwa Early Writings page 124, kwa sababu hapa ndio tutaangalia kitu ambacho kinaitwa time and place. Ndio uone sasa confusion mahali inaingilia. Kwa hiyo statement peke yake, wengi tu wamejikwaa na wametoka kanisani.
Hii ya Kiswahili.
Utaileta tu.
Page 124. Alafu sasa ile slogan tunatumia, time and place. Nataka kwanza ushughulikie time and place ya hiyo statement. Ukielewa ni early writings. Sawa sawa? Inasema aje? Tuende hapo sasa.
Twende juu.
Enda juu kidogo kwanza. Ah, no, tuenda chini. Lakini tutaanza tu sama different parties. Okay. Different parties. Wacha tuanze hiyo. Of professed Advent believers have each a little truth. But God has given all these truths to his children who are being prepared for the day of God. Umeelewa aje hapo? Let us digest that kwanza.
Hebu ilete na Kiswahili.
Anasema ya kwamba vikundi
Na mtumishi ungemruhusu aulize swali, usimuulizie swali. Mwenye ameleta statement.
Nani, amesema tulete swali.
Alete.
Oh, wacha tuisome ndio
Statement yake alafu ndio aulize swali kutokana na statement na alafu utajibu.
Sasa inasema different parties of professed Advent believers have each a little truth. But God has given all these truths to his children who are being prepared for the day of God. Anasema kwamba vikundi
mbalimbali
mbalimbali za wale ambao wanakiri kuja kwa nani? Kwa Kristo, wako na ukweli mdogo ama ukweli mchache.
Ukweli ya mchache.
Lakini hizo kweli zote ambazo ziko kwa hizo vikundi zimepeanwa kwa watu wa nani? Wa Mungu, ambao wanaandaa kuja kwa, ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kuja
ambao siku ya Mungu.
Kwa ajili ya kuja kwa siku ya Mungu. He has also given them truths that none of these parties know, neither will they understand. Na hawa watu wa Mungu pia wamepewa kweli ambazo hizo vikundi hazina na hata hazitawahi kujua Kuelewa au kuelewa.
kuelewa.
Things which are sealed upon to them, the Lord has opened to those who will see and are ready to understand. Vitu ambavyo vimewekwa aje, vimefichwa ama vimefungwa, sealed, zimewekewa muhuri, ni kama huwezi kuzijua, Ati zimefunuliwa kwa watu wa Mungu na wanazielewa.
Zimefungwa.
If God has any new light to communicate, he will let his chosen and beloved understand it without they are going to have their minds enlightened by hearing those which are in darkness and error. Okay? Sawa sawa, eh?
It was shown the necessity. Soma hapo chini.
Sasa ndio hiyo.
Hapo ndio statement iko.
Sasa statement inaanza hapo yenye tunatafuta, eh? I was shown the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy, being separate from those who are daily imbibing new errors.
Kiswahili
Soma Kiswahili sasa.
Inasema, nilionyeshwa lazima wale wanaoamini ya kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema wakiwa wamejitenga kutoka kwa wale ambao kila siku wanakunywa makosa mapya.
Kabisa.
Niliona kwamba asiwepo mtoto au mtu mzima wa kwenda kuhudhuria mikutano yao, kwa maana ni makosa kufanya hivyo, ni kuwatia moyo wakati wanapofundisha makosa ambayo ni sumu mbaya ya mauti kwa roho, na wanapokunywa wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu. Mvuto wa mikutano kama hiyo sio mizuri.
Sio mizuri.
Ikiwa Mungu ametuokoa kutoka katika giza na makosa kama hayo, tunapaswa kusimama kwa uthabiti katika uhuru, mahali ambapo ametuweka huru na kufurahia katika ukweli wa Mungu.
Mungu.
Hushukishwa nasi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa bila kuwa Kwenda
bila kuwa tumeagizwa kwenda, kwa maana
kwa maana isipokuwa awe ametutuma katika mikutano hiyo, mahali ambapo makosa hulazimishwa kwa watu wa nyumbani kwangu kwa nguvu ya utanzi, Mungu hataweza kutulinda.
Hata tulinda tukienda huko kama hatujatumwa na Mungu hatatulinda na hayo makosa, kumaanisha tutayapokea tu.
Ulinzi wa malaika unakoma kwetu na tunaachwa katika misukosuko ya adui ili tujazwe giza na kudhoofishwa naye na kwa nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka huchafuliwa na giza.
Hatuwezi lindwa na malaika tukiwa huko. Asante.
Ruhusa uliza swali.
Sasa uliza swali kutokana na hiyo statement ndio tuone ulikuwa unauliza nini ama wewe umesikia amesema aje?
Mimi vile ambavyo nimeelewa, inasema ya kwamba wale ambao wanaamini wako na ujumbe wa mwisho wa rehema wanahitajika waweze kujitenga na kundi ambalo linaendelea kukunywa makosa mapya mapya.
Vikundi. Sawa, kundi, sawa.
Ambalo linaendelea Kukunywa makosa na wale ambao wanaendelea kunywa makosa mapya mapya.
Kukunywa makosa. Ni sawa imesema Naomba nikuulize swali, kitu ambacho inaitwa time and place. Akiandika hii statement Dada White katika early writings, ni kitu gani kilikuwa kimefanyika akiandika hiyo?
Akiandika hii, alikuwa anazungumzia kuhusiana na false shepherds.
Ni kina walikuwa wagani hao wakati huo? Time and place.
Walikuwa kulingana na hiyo nukuu kutoka juu, hiyo chapter kutoka juu, alikuwa anazungumzia kutoka juu, alikuwa anazungumzia first advent.
First day
Advent.
Sunday keepers.
Lakini sasa mahali kwa hapa, point kwa hapa, our first advent hawana kwa context tu ya hiyo chapter, hawana the last message of mercy.
Keepers.
Maana hapa kwa hii nukuu wale ambao wanazungumzia wako na last message of mercy. Unaposoma COL page 228 paragraph 2, inasema the last message of mercy is three angels message.
Amen.
Kwa hivyo hawa hawana three angels message, meaning this nukuu inahusu wale ambao wako na three angels message.
Na ndio nasema wakati waliletewa nuru ya Sabato. Kumbuka, kabla ya kuletewa nuru ya Sabato walikuwa wote wanatunza Jumapili, lakini vikundi ambavyo vilikataa ujumbe wa William Miller vikaanza kuwatoa ushirika wale ambao wamekubali ujumbe wa William Miller, alafu wakaitwa aje? Hao wenye walikubali ujumbe wa William Miller wakaitwa Adventists. Ni statements zenye tunaweza peana, lakini ninaeleza tu, ni statement yenye naweza kupea moja moja. Wakaitwa aje? Adventists. Wenye walikuwa wanangojea kuja kwa nani?
Kristo.
Kwa Kristo. Lakini kukaja ujumbe wa malaika watatu, the third angel's message. After disappointment, sasa kukawa na vikundi viwili katika Adventist. Kukawa na nominal Adventists
Na Seventh Day Adventist.
Na Seventh Day Adventists. Lakini ili kuwa separated hao wawili wakawa Seventh Day Adventists na hao wengine wakaitwa First Day Adventists. Lakini pia kukawa na kikundi ambacho chenye kilikuwa na William Miller na wakakataa pia kuunganika na Dada White, wakarudi nyuma, ndio wakapewa jina nominal Adventist, na wenye wamebaki na Dada White wakaitwa the Remnant. Unaona hivyo sasa? Ndio unaona the Remnant na nominal Adventist sasa wakawa wako separated. Kwa nini? Sister White na kundi lake they remained wakiendelea kuomba, wakitafuta ni nini ambacho kilikuwa kitokee the year 1844. Baadaye Mungu akajifunua kwao, wakapewa nuru ya Sabato. The Remnant wakaitwa Seventh Day Adventist, na hiyo jina Remnant pia wakaunganishwa nao kwa sababu they remained. Unajua hii ni jina la Kizungu, they remained after the disappointment. Kwa hivyo kukawa Remnant and nominal Adventist.
Na ukiangalia tunapofunga historia ya dunia, kuko na fallen churches wenye wanajiunga na remnant. Sijui kama ukisoma Early Writings kuna hiyo statement inasema wakati loud cry itaingia, itaenda kwa fallen churches wajiunge na remnant, kumaanisha in the Seventh Day Adventist bado kutakuwa na those who will remain, wenye wanashika sheria za Mungu na ushuhuda wa nani? Kwa hivyo dada White akaweka wazi ya kwamba hawa wenye wanaitwa groups za Advent kina nani? Lutheran, Presbyterian, tutasoma Ezekiel chapter 4, Methodist, Baptist, nao pia ambao wanaitwa the nominal Adventist, au wakasemekana wako na some truth, wako na little truth.
Methodist,
Sawa sawa, eh? Lakini hizo kweli zote zikapewa kina nani? Seventh Day Adventist. Kwa hivyo sasa chenye Lutheran wanafundisha, Seventh Day Adventist wanafundisha vizuri kuwaliko. Chenye Methodist wanafundisha, Seventh Day Adventist wana. Sasa akaambiwa, alionyeshwa hatufai tena kurudi kwa Sunday keeping churches, tuanze kuabudu na wao, na kama kuna nuru itakuja, itapitia wapi?
Huko hivyo.
Huko. Itafunuliwa kupitia wapi? Hapa. Hapa. That is, hiyo ndio imezungumziwa katika Early Writings page 124. Can it apply today?
Leo.
Ina apply kwa Seventh Day Adventist kwenda tena wapi? Sunday churches, kuanza kuabudu huko na kuenda kusikiliza kwa Ezekiel na kuamua hapa ninaweza saidika.
Kina
Definitely ukienda huko utashangaa umejiunga, kwa sababu malaika hata kugusa ukiwa huko, kwa sababu it is written, unless Mungu amekutuma uende huko. Lakini pia je, inaweza apply kwetu leo? Sasa vile tuko hapa hivi, hatufai kuenda kwa
SDA Church.
Kwa SDA Church. Can it apply? Kama inaweza apply, then apply it now tuone ni wapi ilianza kuapply kwa SDA Church. SDA ikawa fallen, ikawa kundi ambalo liko na ukweli lakini sio mwingi, lakini hii remnant yenye imepewa huo ukweli wote, hebu nionyeshe sasa ndio gani?
Ndio gani sasa?
Sasa nionyeshe ni kundi gani ambalo liko na ukweli wote ambao pia wa SDA wako na kidogo na makundi ya Jumapili wako na kidogo, hatufai kuenda huko kwote. Sasa ili kundi ni gani sasa? Hebu nionyeshe. Time and place.
Litapimwa na kweli.
Litapimwa na kweli. Kwa hivyo inamaanisha so far huwezi kuniambia ndilo hili. Na kama liko, wacha ukweli usimame.
Useme.
Na ukweli wenyewe pia utaonyesha hilo kundi linafaa kushiriki na wa SDA ama halifai kushiriki na Na wa SDA.
Na wa SDA.
Kwa hivyo application ya hiyo statement iko hivyo tu. Na ndio unaona leo by calling ukiita Seventh Day Adventist nominal Adventist leo unakosea.
Paragraph 1
They are not nominal.
Huyu mtu mkono yake imekuwa juu sana.
Oh, pole Pole kaka. Asante. Inua, inua kwa bidii na uniambie tafadhali. Mhubiri, naomba kuzungumza.
Sawa.
Itakuwa vizuri.
Na kuna mkono mwingine pale.
Sawa, sawa.
Ningeomba hivi mwalimu, at least tuwe orderly kidogo. Niombe we deal with this question and this one if possible, then we can at least break. Si ndio?
All right.
Yeah.
Maswali mawili.
Kwa sababu naona mmoja mmoja wakiondoka.
Na mtaniruhusu hivi, nikisikia swali ambalo linalenga study, mtaniruhusu tuwe tunajibu kwa study, tutaje kidogo tu mambo mengi yenye tumetaja hapa, tutakuwa na studies zenye zinalenga hayo mambo yote. Kwa hivyo msiwe na ile haraka ya kwamba hiyo jawabu ni kama imepatikana. Kama hujakuwa satisfied, at another study you might get more clarification, unaweza pata kuelewa zaidi. Mtumishi, karibu sana.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa David Ruito. Lile nilikuwa nalo ni swali kuhusiana na Early Writings page 261 paragraph 1.
261. Fungua hiyo 261 paragraph 1. Early Writings page 261. 261 paragraph 1.
Paragraph 1.
261.1. Na karibu kila mmoja mwenye anaongea, ningependa tuanze kama ndugu, unataja jina lako kwanza, maanake sisi tulitaja majina. Kila mmoja ukiongea unasema unaitwa nani, alafu
Nakaa vizuri.
Itakuwa vizuri zaidi hiyo system. Aha.
Hii ndio Hii ndio ingine tena.
Oh, yes. Na hii ndio statement sasa ndio imekuja, alafu inasema aje?
Soma kaka.
I saw that God has honest children among the nominal Adventists and fallen
And
Churches.
churches. Yaani soma ukipause vizuri uelewe kuna nominal Adventists na kuna fallen
And kuna
Churches.
churches. Na mwenye anazungumza ni nani? Ni Dada White ambaye ni Seventh Day Adventist.
Adventist.
And before the plagues, plagues zinakuja lini? Huko mwisho, shall be poured out. Ministers and the people will be called out of these churches. Hajasema out of
This church.
Hajasema Adventist, no, amesema out of these churches.
Sasa ni
Okay? And will gladly receive the truth. Satan knows this. And before the loud cry of the third angel's message is given, he raises an excitement in these religious bodies. Which religious bodies? Fallen churches and nominal Adventists. Wacha nitumie hiyo tu. Hata wakati sasa hatujaingia katika loud cry, ataamsha hayo makanisa, fallen churches, ziamke zianze kufanya nini? Okay? That those who have rejected the truth, who have rejected the truth, may think that God is with them. He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches. The churches, not for the church, eh? For the churches. But the light will shine, and all who are honest will leave the fallen
churches
and take the stand.
And take their stand with the remnant. Na unaona hiyo statement? Yaani hii statement iko very clear.
Wacha ulize swali. Wacha ulize swali.
Sasa niulize, sasa elezea.
Mimi nilikuwa Mimi nilikuwa na swali kuhusiana na hilo fungu.
Ama swali lako linaulizaje?
Nimeona watu katika makanisa hayo Mungu ako na wana waaminifu na walioko katika nominal Adventist na huko kwa fallen churches wataitwa kabla ya
Fallen churches, eh.
Mapigo saba.
mapigo saba.
Plagues.
Sasa kwa maana nimesikia nominal Adventist walikuwa wa Jumapili.
Fallen churches.
Fallen
Fallen churches.
Sawa.
Nominal Adventist.
Msichanganye.
Nominal Adventist na fallen churches. Hayo yanaweza jirudia wakati huu.
Okay.
Hilo ni swali la kwanza.
Wacha nijibu hiyo moja tu kwanza kabisa. Hii statement tuiangalie vizuri. We have to read every word carefully and prayerfully. Inasema hivi, I saw that God has honest children among the nominal Adventists and the fallen churches. Kanisa ambazo ziliitwa fallen, ni nani aliziita fallen? Ni William Miller. Aliita makanisa yenye yalipinga ukweli Babylon wa 2300 days, akayaita aje? Babylon, na yakawa yako fallen. Ah, hiyo ni Revelation 14 verse 8. Babylon is fallen. Hiyo haijawekwa details imekuwa nini na nini kama Revelation 18, lakini aliyaita aje? Babylon ama fallen churches. Alafu tena tunaambiwa kuna nominal Adventists. Nao hao walikuwa kina nani? After disappointment. Kumbuka wenye walikuwa na William Miller na wakabaki wakaitwa nominal what?
Adventist.
Adventist by name, kwa sababu hawajakubali kuenda wapi? Kujiunga na ukweli wa Sabato. Okay? Na ndio naona anatumia terms ambazo ziko very clear ya kwamba kabla ya loud cry, loud cry itatangazwa kwa SDA ama inatangazwa kwa dunia?
Dunia.
Kwa hivyo loud cry inaenda kwa Sunday keepers, kwa fallen churches.
Yes.
Hapa iko wazi tu kabisa ya kwamba before the loud cry of the third angel is given, he raises an excitement in these religious bodies.
Is
Which ones? Sunday keepers. Ataamsha huko excitement ya kwamba Roho wa Mungu ako huko, na ndio unaona vituko tayari zimeingia. Ndio loud cry ikienda kuingia huko, wengi wengi wanaamini huku tuko na Mungu, tuko na Roho, na ndio unaona ecumenism tayari inaenda kuingia kwa sababu ya wanaamini Mungu yuko pamoja nao. But the truth of the matter is that they are what? They are fallen. Believe me or not, They are fallen.
Fallen.
Why?
TM61 wanasema two doctrines ndizo zinasababisha wanaitwa Babylon. Moja ni gani?
Sunday
Immortality of the soul and Sunday sacredness, ambapo immortality of the soul inatukula wa SDA, lakini Sunday sacredness haijafanya nini?
and Sunday worship.
Haitukuli.
Haitusumbui.
Hakuna Mwadventista utasikia akisema Sabato, wanatetea tu Sabato yao sana, lakini
Jumapili.
Lakini
unapata wako na ule muunganiko kwa one way or the other, okay? Lakini hapa tunaambiwa aje? He hopes to deceive the honest and lead them to think that God is still working for the churches.
The churches.
The honest in those churches.
Churches
Anataka kudanganya wenye wako honest, na hata wadanganya watajua ukweli.
lazima watatoka.
Wakati loud cry itafika, watajua ukweli mahali huko. But the light will shine and who are honest will leave the fallen churches. Which are these fallen churches? The fallen churches hizo wakati huo zilikuwa ni Presbyterian, Methodist, Lutheran, Baptist na sasa nominal Adventist wenye walikataana na Dada White.
Lutheran, Baptist,
Alafu tunaambiwa aje? And they will take their stand with the remnant. Sasa remnant wametokea wapi wakati wa mwisho hapa? Kwa sababu Seventh Day Adventist there will be a purification na kutabaki ya kitu ambacho kinaitwa aje?
Remnant,
Remnant, wenye watasema hatuwezi kuabudu mnyama na sanamu. Kwa hivyo wenye wataenda remnant ndio wataenda kwa loud cry.
sanamu
Those who have withstood temptation. Wakienda kwa loud cry, wenye wako honest kwa those fallen churches, bado corruptions hazikuwa zimeingia sana.
Na
Zenye ziliingia kutoka hata 1844 wakati waliitwa Babylon, zenye ziliingia saa hii bado ndio zitatajwa zaidi, zitashughulikiwa mpaka waelewe kumbe hizi vitu tunaita spiritualism na hii mikatiko na dance tunasema ni ya Yesu, kumbe all these are what?
Ya kishetani.
Ya kishetani, zitaonyeshwa kabisa. Eh?
Hii nini iko karibu ku battery kuzima. Ni swali lingine ilikuwa hii 16 MR 216.24.
Mm. Mm. 16 MR I don't know.
mimi niko na swali hapo kwa hiyo nukuu.
It's a follow-up question.
It's a follow-up question on this one. Wacha tuingie kwa follow-up question. Ikienda kuzima ni sawa.
Kwa hiyo anauliza swali kwa hiyo yako.
Tunaweza endelea, tunaweza endelea.
Ah,
Wacha ulize swali kwa hiyo yako.
sawa.
Ndio utakuja.
Follow-up question ni mzuri kabla hatujatoka kwa statement.
Kwa hivyo hapo tunaona Dada White anasema alionyeshwa Mungu anao watoto waaminifu kwa Waadventista wa majina na makanisa yaliyoanguka.
Mm. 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 Ehe.
Kwa hivyo anaonyeshwa in vision na anaonyeshwa before the plagues, kabla mapigo saba, wakaitwa kutoka katika nini?
Mm. Kabla huko places hazijaanguka. Mm. Huko. Alafu ni kina nani watakuja?
Wakaitwa kutoka huko wachungaji, wataitwa kutoka huko.
Wachungaji na watu huko. Eh.
Sasa kwa hiyo quotation tunaona kuna nominal Adventist au umesema ni Sundays,
Mm. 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 Nominal Adventist. Nataka niweke wazi kabisa.
ni first day,
Ni nani ameelewa nominal Adventist ni kina nani?
ni Waadventista.
Can I give two statements very clear?
Wakati Dada White walikuwa wako na William Miller, walikuwa wanaitwa aje? Adventist. Si ni sawa sawa?
Ndio.
Lakini baada ya disappointment kukawa na Seventh Day Adventists wenye walikubali ujumbe wa Sabato na wenye walikatalia waendelee tu kubaki Jumapili na wakarudi kwa yale makanisa mengine wakaitwa nominal Adventist.
Saba. Advent.
Hii nominal Adventist yenye iko hapa haihusiani chochote na Seventh Day Adventist.
Sasa na mimi nauliza hivi,
Can I clear that light with the two statements iko very
Yeah.
nauliza hivi kwa hiyo tu.
clear?